Mstahiki Meya wa Manispaa ya Mpanda Mheshimiwa Aida Sumri akizungumzia changamoto ya barabara za mitaa ya Manispaa ya Mpanda na pia kuwepo kwa ukosefu wa maeneo ya maziko, ambapo Mheshimiwa Mstahiki Meya amepokea taarifa mbalimbali kutoka kwa waheshimiwa madiwani wa kata za Manispaa ya Mpanda. Vilevile Mstahiki Meya kusita kulizungumzia tatizo la mipaka ya maeneo mbalimbali ya kata za Manispaa ya Mpanda, hususan kata ya Kasokora, ambapo kumekuwa na changamoto ya migogoro na migongano ya mara kwa mara kati ya Kasokora pamoja na mji wa makazi. Mapema leo hii Mstahiki Meya ameyazungumza hayo katika kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika katika ukumbi wa mkoa Manispaa ya Mpanda.
Kwamba tayari eneo lilishatengwa kwenye makaburi ya hapa Msasani, mwende mkaliangalie na mpeleke hao marehemu huko sasa, kwa sababu ile eneo la makanyagio limeshajaa. Lakini nimpongeze sana mwenyekiti wa mtaa ule wa Mwangaza Bwana Mbogo kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya pale. Sasa hivi ukipita kwenye makaburi ya Mwangaza kuna usafi unaoridhisha, hamna mapori. Kwa hata ile shughuli mnayoifanya ya kuzika watu wanaona mnapotupia watu wana tofauti na zamani. Tumpongeze sana mwenyekiti yule kwa sababu ameorganize taasisi zote za dini pale, wanachangia na kuhakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa safi. Huko nyuma haikuwa hivyo, ilikuwa ni pori na ilikuwa ni maeneo watu wanabakwa, ni maeneo ambayo kulikuwa kunafanyika wizi, lakini kwa kweli mwenyekiti wa mtaa ule amejitahidi sana kuhakikisha kwamba eneo lile linakuwa safi. Mheshimiwa Mwanaima ameongelea habari ya barabara. Ni kweli tuna changamoto na kata Makanyagio ina maporomoko mengi, maji mengi yanatoka mjini yanaelekea. Tunawashukuru wenzetu TARURA, kuna pesa za dharura wamepata kwenye maeneo yale ambayo yalikuwa korofi zaidi, wamejaribu kushughulikia, na hata baba askofu anaweza akawa shahidi pale jirani yake kuna mtaro ambao unachimbwa, kwa kweli utasaidia. Lakini kwenye maeneo mengine kama soko la Kachoma na eneo hili la katikati hapa wamejitahidi, lakini tutaendelea kusisitiza kwamba kile alichokiongea Mheshimiwa Mwanauma ndio uhalisia, sababu ya maendeleo eneo linaloenda kituo cha afya, basi mwingine naye apate kingine. Kwa hiyo tunaamini tutaendelea kuwakumbusha wenzetu TARURA, na tumepata meneja sasa hivi kidogo tunaona kama tunaenda naye vizuri. Waheshimiwa madiwani wote mtakuwa mashahidi, anajitahidi kwa kweli kuona namna gani anaweza kutatua changamoto kwenye maeneo yetu. Tulikuwa na changamoto ile ya kuondoa watu kwenye lile eneo ambalo lilikuwa ni kama stendi bubu. Sasa ile stendi tulishaifunga, haifanyi kazi. Sasa kwa kuwa wale watu walikuwa kwenye lile eneo ndio wakapangwa kwa muda. Kwa hiyo ni namna tu ya sisi kuona ni namna gani kwa kweli wanapelekwa, sababu eneo lile bado ni eneo la TANROADS, hawawezi kuwepo kwa na TANROADS kama walishatoa notice. Nilikuwa nafuatilia mwezi mmoja au miwili, wametoa notice kwa nchi nzima, watu ambao wanatumia maeneo ambayo ni reserve ya barabara zao waondoke. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tukaitumia hiyo notice kama halmashauri kuhakikisha wale watu wanaondoka na wanaenda kwenye maeneo mengine ambayo yamepangwa na ambayo tunayo mengi kwenye manispaa yetu ya Mpanda.
Lakini pia Mstahiki Meya amezungumzia changamoto ambazo zinaikumba shule ya msingi Kasokola kutokana na uchakavu wa madarasa ya shule hiyo na kuwataka waheshimiwa madiwani wa kata zote kuhakikisha wanaunga mkono juhudi za kuikomboa shule ya msingi Kasokola.
Mkajionee wenyewe, kwa sababu wanasema kuona ni kujifunza, si ndio? Mwende mkajifunze. Tunasisitiza hapa, lakini ni ukweli usiopingika kwamba kata hii ya Kasokola miundombinu yake hasa madarasa kwenye shule za msingi ni ya muda mrefu sana na ni chakavu. Kwa hiyo twende tukaone ili tuone katika mipango yetu ijayo, kwa sababu tuna miradi ya busi ndio tumeanza utekelezaji, lakini tunaamini kama tutafanya vizuri mwaka ujao, kwa kuwa ni miradi endelevu, tunaweza tukapata. Kwa kweli tumsaidie Mheshimiwa Diwani wa kata ya Kasokola, hasa kwenye eneo hilo la madarasa ya shule za msingi, hali sio nzuri.
Cha kwanza robo ya tatu ya mwaka 2023 ambapo madiwani wameweza kuwasilisha hoja mbalimbali na vitu vingi vimezungumzwa katika ukumbi huu.
Hasa kata wakikutana, wako walimu wanafunzi, wakati mwingine ambayo ambayo tunaalikwa vibarua na tunaalikwa kupiga mapato yetu ndani kama Kwa hiyo ni
Nikiripoti katika ukumbi huu wa mkuu wa mkoa, mimi ni Laurent William wa PBTV.